Mungu Mfalme Zumaridi.
Ninakusalimu katika jina la Bwana, ndugu mtazamaji wa Star TV, pia ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Kwa siku ya leo njema kabisa, ndugu mtazamaji, nakuletea taarifa hii. Ni taarifa ambayo nakupa ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV na pia ndugu mtazamaji wa Star TV. Ninakuletea taarifa nzuri kabisa ndugu mtazamaji. Nadhani hii kuna wiki kadhaa ambazo zimepita mahali hapo, ndugu mtazamaji wa Star TV, nilitoa, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nilitoa taarifa katika YouTube kwamba nina utakaso wa kuwatakasa watumishi wa Mungu ambao wana maombi, ambao wataingia katika maombi ya kwenda kuwafunua watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaleta mahali hapa takriban miaka 6 sasa nao mahali hapa, ambao ni kina Stephen Charles Kanumba, kina Bob Marley, wote na wengine wengi ambao siwezi kutaja wote, wako wengi zaidi ya 200 ambao Mungu amewaleta kwa habari ya kuja kuwatoa katika mkono wa shetani na akawaleta katika mkono wake yeye Mungu Baba, kwa habari ya kuja kuwafunua kwa damu, kwa macho ya damu ya nyama. Siku ya Jumapili hii, ndugu mtazamaji wa Star TV, siku ya tarehe 14 itakuwa ni siku takatifu ya kutoa historia zao fupi, kwamba wamefikaje mahali hapa, mahali wapatapataje watu hao. Maana lazima kuna historia fupi ambayo nitaiongea, maana siwezi kuongea yote, ni mengi sana, nitakesha, nitashinda. Kwa hiyo nitatoa historia fupi kwamba wamefikafikaje hapo watumishi wa Mungu hao, kwamba niwapataje watu wa maarufu wakubwa kama hao, Mungu amewaletaje katika hema takatifu ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya historia yao, jinsi gani wamefikafikaje mahali hapa katika imani ya Mungu wa Zumaridi. Kwa hiyo nitatoa historia yao fupi, na pia na mimi pia nitatoa historia yangu fupi ya maombi ya kumdai Mungu aniletee watu ambao shetani amewaficha kwa miaka mingi na kuwachezea na kuwafanya kuwa msukule na kuwafanya ndondocha na kuwafanya kuwa watumwa wake kuzimu. Pia nitatoa historia fupi ya maombi ambayo niliingia tangu mwaka 2011, 2011 mwishoni mpaka 2013. Ndugu mtazamaji wa Star TV, hivyo nakuomba ufuatilie ndugu mtazamaji, fuatilia kabisa siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili itakuwa ni siku takatifu ya kutoa, kama jinsi nilivyoongea, ya kutoa historia yao, nimewapatapataje. Maana mnasikia kwenye mitandao, mnaona kwamba naongea habari ya Kanumba, naongea habari ya kina Bob Marley, kina Michael Jackson, naongea kina habari ya kina Brenda Fassie, naongea habari ya watu wengi tu ambao shetani aliwachukua kwa waficha, lakini sisi tulijua kama tumezika, lakini kumbe hatukuzika, bali wakuifanyika kimacho. Kwa Mungu Baba sasa, kama jinsi mlivyofuatilia katika mitandao ya YouTube ZumaridiNews TV, jinsi gani ambavyo Mungu aliletea watu wao kwa maombi ya kumdai ndani ya mwaka mzima. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakusihi sana ufuatilie ili kusudi upate kujua undani zaidi, maana nisinge paparuka tu kwanza kuwatoa kwanza kuwatoa, lazima yake nitoe historia yao kwamba wamefikaje mahali hapa nilipo, wamefikaje katika imani ya Mungu ndani ya Zumaridi. Lazima historia niweze kuitoa kila mwanadamu aisikize kwa masikio yake, kwa masikio yake yeye mwenyewe, kisha wakija kutoka kwa macho ya damu na nyama, ili ajue kama kuna historia yao fupi ilitangulizwa. Kwa hiyo atakapokuja kutoka ile historia yao ile ambayo itatolewa itafanyika kwa ushuhuda mkubwa sana kwa wanadamu. Wanadamu pia mtamtukuza Mungu na mtamwimbia Mungu na mtamuinua Mungu na mtashuka chini ya mkono wa Mungu. Na ndio maana tunatanguliza introduction kwanza. Watumishi wa Mungu, huyu ndiye anayeona kina Stephen Charles Kanumba, kina Shalo, kina Mangwea, kina Tupac Omar Shakur, kina Brenda Fassie, kina Michael Jackson na wengine wengi, siwezi nikaongea zaidi ndugu mtazamaji, ambao Mungu amewaleta waliokuwa katika mikono ya shetani, amewaleta kuijuza dunia kama Mungu yupo. Kwa hiyo kwa muda huu binti hapa anaitwa Irene Emmanuel ndiye anayehudumia, ndiye anayeona. Hata kama una ndugu kwa watu ambao nimewataja hapo, njoo uone huyu, muulize swali lolote lile atakujibu, ndugu mtazamaji wa Star TV, kwa sababu hiki hili jambo sio kwamba tunaliondoa kwa kuzukazuka. Hiki kitu kikubwa sana ndugu mtazamaji. Wewe kutangaza kwenye vyombo vya habari, kama wewe kutangaza, maana unaweza kuchukua sheria. Wewe kutangaza, kwa tunatangaza kwa sababu tuna uhakika na kitu hiki. Na akili zangu timamu, Mungu amenituma kuja kuijuza dunia kwamba yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kwa hiyo siku hiyo sasa ya Jumapili hii ya tarehe 14, ndugu mtazamaji wa Star TV na ZumaridiNews TV, itakuwa ni siku takatifu ya kwenda kujua kwamba wameletwaje na Mungu mpaka kufika mahali hapa. Ilikuwa kwa maana lazima iwepo historia fupi ya kuweza kuelewa hata ndugu watazamaji kutazama, Mnafuatilia katika Star TV pia na ZumaridiNews TV, lazima muelewe kwamba watu tumefuatilia YouTube, tumeona kama Zumaridi na watu kadhaa. Kuna wengine jambo hili hamtambui, hauingii YouTube, na ndio maana niongee katika chombo kikubwa Star TV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, siku ya Jumapili itakuwa ni siku kama jinsi nilivyokuambia ya kutoa historia zao fupi walipokuwa wanaishi duniani, na zote nitakazotoa sio kwamba maana watu wengi nitasema kama mmeangalia mtandao. Kuna mengine ambayo hayapo kwenye mtandao, wazazi na ndugu na jamaa watayajua watakapofuatilia, ambayo hayamo ndani ya mtandao. Unaona ndugu mtazamaji, mengine sawa stori zao zingine kwenye mtandao tunaziona, unaweza kusema kwamba amesoma kwenye mtandao, lakini kuna mengine ambayo ya ndani ambayo hayapo kwenye mtandao. Ndugu na wazazi na jamaa, hata ndugu mama yake na Shalo kama yupo, fuatilia. Mama yake na Sajuki kama yupo, fuatilia. Ndugu, wote ambao wanafanya mahali hapo kwa majina yao. Ndio mfano zaidi. Pia kuna Langa Kileo, kama una ndugu yako mama yake na Magwea, mama yake na Shalo, mama yake na Sajuki, ndugu zake pia na Amina, mnaweza mkafuatilia. Mnaweza pia mkafuatilia historia hii, kwa sababu kuna mambo ambayo yataongelewa ambayo mnayafahamu ninyi kama ndugu. Sisi tuko Mwanza, hatuna kuona nyinyi, mtaangalia leo kama ni ya kweli, hapo ndipo utachukua hatua. Kama ukipenda kuja Mwanza kwa mfalme Zumaridi, kabla hawajatoka kuwaona hivi, unakaribisha pia unakaribisha uje useme kupitia mtumishi wa Mungu aliyeona, atakuwakilisha sauti kwa kuja kwa Amina, huyu hapa Shalo, nasema hivi na hivi. Na muda kitambo tutakapomaliza zoezi la kuwatambulisha kwa dunia, umeona, kutoa historia yao kwa dunia, ndipo tutakapoingia katika chumba cha maombi cha kumsihi Mungu apate kuwafunua waonekane kwa macho ya damu na nyama, na dunia nzima pia waone. Ndugu mtazamaji, dunia nzima waone, na pia kiundani zaidi wataeleza wao wenyewe, watakumana wapo kama wao walivyo, wala sio kwamba eti wapo kama msukule. Na ndio maana Mungu amewatunza kwa miaka 6 akiwatengeneza na kuwarekebisha na kuwatolea hali ya msukule na kuwafanya kuwa binadamu kama wewe, ili atakapokuja kuwatoa Mungu Baba usije kuwaogopa na kuwakimbia.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.
Wa Star TV, kijana huyo hapa aliyoko mbele yenu siku ya Jumapili, kama jinsi nilivyoongea kwamba watu hawa wapo kabisa, wapo na mtumishi wa Mungu amepewa neema ya kuwaona na kuwahudumia. Ndugu mtazamaji wa Star TV, kwamba kama una swali lolote unaweza ukaja. Kwa hiyo siku ya Jumapili sasa, ndugu mtazamaji, huyu kijana na huyu binti, kwa sababu bado wanadamu wote Mungu hajawapa neema ya kuweza kuwaona watu hawa, bado wamefichwa na nguvu ya Mungu. Kwa kijana huyu siku ya Jumapili, roho za watumishi wa Mungu kwa uweza na nguvu ya Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme atachukua roho zao na kuingiza ndani ya kijana huyo. Wataitoa. So kama ni Shalo ataingia ndani ya kijana huyu. Kama ni Sajuki roho yake kwa uwezo wa Mungu ataingiza ndani ya kijana huyu. Kama ni Babu Male, Michael na wote kabisa watakaoweza kuingia wataingia ndani ya mwili huu, wataongea. Kwa hii Mungu Baba mtazama kutengeneza historia, hata kama atakapokuja, Mungu atakapofikia hatua za kuwatoa wakaonekana, lazima historia itakuwa ni historia kubwa ya kuishangaza dunia, kwamba watu wote tunaowaona kuna ibada ilifanyika ya kuchukua roho zao na kuingiza ndani ya ule kijana, ndani ya mwili wa binti, na kuanza kuongea historia zao wenyewe wakiwa ndani ya miili hii. Ndugu mtazamaji wa Star TV, kwa hiyo ndugu mtazamaji, nakuomba sana ufuatilie siku ya Jumapili, ufuatilie ili kusudi uangalie maajabu ya Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme Zumaridi, mamlaka ya Mungu chini ya jua. Ndugu mtazamaji wa Star TV, kwa hiyo kijana huyu atakayekuwa anaongea sio yeye, na maana yeye Mungu Baba aliyeweka makao ndani ya Zumaridi ataihamisha roho ya kijana huyu na kuweka pembeni, kisha ataingiza roho kama ni ya Shalo, kama ni ya Sajuki, kama ni ya Bob Marley, kama ni roho ya Magwea, kama ni roho ya Tupac Shakur, kama ni roho ya Isakijoti, kama ni roho Unaona, zitaingia ndani ya huu mwili. Labda nikwambie, nikufungue kidogo. Unajua shetani anaweza akatuma roho ikaingia ndani ya mwanadamu ikaanza kuongea, mimi ni Maimuna, mimi ni Makata, mimi ni nani? Unaona ndugu mtazamaji, shetani huyo anaingiza roho ndani ya mwanadamu. Mwanadamu huyo anakuwa hajitambui wala hajielewi. Ile roho inaanza kuongea. Au anaweza kaingia bibi yake aliyekufa zamani. Unaona? Akaingia ndani ya mwili akaanza kujitambulisha kwa jina lake. Umeona, ndani ya mwili akaanza kujitambulisha. Sasa huyo ni shetani. Na shetani aliiba mbingu kwa Mungu. Watumishi wa Baba aliiba mbingu kwa Mungu. Kwa Mungu Baba sasa yeye amekuja ili kusudi tujue kama shetani aliiba. Kaja kwa habari ya kuteremsha hizo roho ndani ya watumishi wa Mungu walioko mahali hapa na kusema historia zao wakiwa duniani na jinsi gani shetani aliwabeba akawapeleka katika ufalme wake. Wataongea walibebwaje duniani, walifikaje kule kuliko katika makao ya shetani, na walitolewaje kule katika makao ya shetani, wakajikuta wako katika himaya ya Zumaridi. Wataongea wakiwa ndani ya mili ya watumishi wa Mungu kutengeneza historia ya ajabu ya kuitangaza, ya kushangaza dunia. Ndugu mtazamaji, sijachanganyikiwa ndugu mtazamaji. Hebu ndugu mtazamaji, jifikirie hata wewe. Haya mambo ninawezaje kuyaongea kwenye vyombo vya habari? Kama ni uongo, ni utapeli, natapeli watu, nawezaje kupata ujasiri wa kuweza kuongea matukio makubwa kama haya? Kwani mimi sijipendi? Sioni kama serikali ipo inaweza kuchukulia hatua. Sinaiona serikali ipo kama inaweza kuchukulia hatua kwa mambo haya. Lakini kwa nini labda najipa, kwa nini labda naongea hivi? Nina uhakika na kile ninachokiongea. Ndugu mtazamaji, watu wale nimekaa nao takriban miaka 6. Miaka 6 ndugu mtazamaji, walikuwa wanafanyia marekebisho. Mungu asingewatoa tu kule kuzimu kama jinsi mnavyoona misukule barabarani. Ni makucha marefu, watu wanawakimbia. Hapana. Mungu Baba amewatoa kule chini, akawaleta kwa mfalme Zumaridi kupitia maombi. Ukifuatilia historia utaona nilianza kumuomba Mungu mwaka 2011 kwamba aniletee watu walioshikwa na shetani ambao Mungu hajawachukua kwa halali, waliofichwa na nguvu ya giza wakasadikika kwamba duniani wamekufa. Kumbe wapo, ndugu mtazamaji wa Star TV, kumbe wapo. Nilimwomba Mungu, fuatilia story nitakayoongea Jumapili. Nitaongea story yangu ya tangu nilipoanza kumwomba Mungu mpaka alipoanza kunijibu, mpaka alipoanza kuwaleta, mpaka alipowafikisha hapo. Nimeandika, nitaisoma historia hiyo. Naomba uifuatie itakaporushwa. Itarushwa Jumapili ile, kwa hata hii Jumapili ya kesho. Jumapili ile itakuwa kimekamilika na pia nitaletewa. Ndugu mtazamaji wa Star TV. Kwa mimi sio kama ni mjinga, ndugu mtazamaji, sijachanganyikiwa. Nina ufahamu wangu kabisa, naomba mkanipime uongo mnione. Nina ufahamu wangu. Hiki ninachokiongea ndivyo ilivyo. Nikuulize swali ndugu mtazamaji, je, hakuna misukule ambayo imeshawahi kutokea duniani? Hiyo ni swali. Watu ambao wamekufa na kaburi na makaburi yao mnayaona, na watu wanakuja mnaona tena sehemu nyingine wanatokea. Hamjawahi kuona mambo kama hayo? Au ndugu mtazamaji wa Star TV, hujawahi kufiwa? Hujawahi kufiwa halafu ndugu anakuja akugongea mlango? Anakuja anagonga mlango na alia, anaomba nguo. Kwa sababu anaomba chakula. Anaomba nguo au anaomba chakula. Haya mambo matukio hayapo na unakuwa umezika. Mnakuwa mmezika kabisa, lakini mauzauza yanaanza kuwatokea, marehemu anaanza kuwasumbua. Haya mambo hayapo hapa duniani. Mbona mambo yako wazi ndugu mtazamaji? Watu wanahangaika kutembea kwa waganga. Wanahangaika kurudisha ndugu zao. Wanahangaika kurudisha ndugu zao kwa sababu mtu unamzika. Baadaye anaanza kuwatokea yule mtu. Anaanza kuwatokea, anagonga mlango, nasikia sauti yake, naomba nguo, hapo nyuma na baridi, au naomba chakula, nasikia njaa, au kilala usingizini, anawatokea, mnamuona. Haya mambo yapo yanaendelea ndugu mtazamaji wa Star TV. Lazima Mungu ayakomeshe, na kuyakomesha kwake lazima arudishe kwa utukufu mkubwa, ili shetani apate kuharibika hata kufanya kazi anaifanya. Ndugu mtazamaji wa Star TV, haya mambo kama Ndipo unashangaa kwa kuwatokea mtu. Anawatokea lazima mimi nipo, mimi ni hivi na hivi, mimi naumwa, au mimi nateswa, napigwa. Mna wengine huwa mnasikia kabisa mpaka sauti zao, wengine mpaka mnawaona kabisa hivi kwa macho, wanawatokea pita na wanafutika, mnashindwa jinsi ya kuwasaidia. Ndipo mnachukua hatua ya kwenda kwa waganga ili kuwarudisha, lakini inashindikana. Sababu shetani hawezi hata siku moja akamsaidia shetani. Shetani hawezi akafanya akajaribisha mwenyewe. Hawezi akajaribisha mwenyewe. Wale wanaotoka wanaonekana wanakuwa wameshindwa kupitia mamizimu yao. Kwa hiyo mambo watumishi wa Mungu yapo, na kama hujawahi kuyaona wala kuyasikia, basi mimi ni mwongo. Hata hapa Mwanza mwaka 2013 kuna tukio ilitokea. Kuna mama mmoja ukiingia YouTube tumo, kuna mama mmoja alimzika kabisa, kama mwenyekiti wa Zengo alikuwa anasimulia kwamba nimezika na mchango wa Zengo nimeuchangisha mimi mwenyewe. Lakini nashangaa mtu muonekana amezikwa ndani ya miezi 6, wakakutana naye barabarani amebeba mafurushi ya nguo zake, na wakati hizo nguo walizigawa kwa ndugu. Lakini sasa shangaa shetani jinsi alivyo, wakakutana naye Mwanza hapa Nyakato, wakutana naye amebeba zile nguo zake, wakati hizo nguo zingine zigawa. Sasa unaweza kushangaa hizo nguo zilizogawiwa ni nini? Mbona alikutana zile nguo zake? Watu walijaa, serikali ilijaa pale ikamuuliza kama ni wewe una watoto wangapi? Alisema watoto wake na kwa majina yake aliwataja. Wakati kaburi inaonekana, akaulizwa yuko wapi, akajibu kwa shangazi yangu Nyakato hapa, tukio lipo na YouTube limo. Kwa hiyo mambo sio kwamba mimi nazusha. Kama hayamo basi mimi ni mwongo, hawa watu sina. Kama yapo na yanaendelea, basi kama kujua kama Mungu Baba ameniletea watu hawa ili kujuza dunia kama Mungu yupo, ambaye ni mkombozi, mtetezi wa wanyonge, amerudi duniani kusaidia dunia. Naamini kabisa kama kila mmoja anajibu kwamba kwanza jina Msukule lisinge likuwepo, tusingejua mambo yote kama kuna watu wanakufa wanarudi. Jina Msukule ni kama ni mtu ambaye amekufa akazikwa, lakini baadaye akatokea akaonekana. Si ndio watumishi wa Mungu? Ndivyo ilivyo. Ni mtu ambaye amechukuliwa afu akazikwa, ndugu akalia na wakaomboleza. Lakini mwisho wa siku mtu akaja akaonekana kwa macho, akaja akaonekana. Kama kuna kijana mmoja ambaye ni wa Bariadi, Kuna kijana mmoja ambaye mimi namfahamu ambaye na YouTube yuko wa Bariadi. YouTube yuko amerushwa kabisa YouTube na Star TV. Star TV ndio walishuhudia, walirusha YouTube mwaka 2013. Kijana huyu alikuwa mzewe. Alienda kufanya kazi kijana huyo kwa ndugu yake aliyekuwa tajiri. Aliyekuwa tajiri ndugu yake alikuwa na maduka. Kumbe akamtoa kafara akamweka ndani kwa kafara yake ya kutajirika. Lakini mwisho wa siku yule jamaa alitoka na baba yake alikwenda akamuona kabisa yule kijana na akathibitisha mpaka polisi alifika na akasema ni mwanangu, akamchunguza mpaka alama zake, wakamshangaa. Yule tajiri alikimbia na mke wake. Umeona? Haya mambo sio kama hayapo. Yapo, yapo, inaendelea. Watu wanachukuliwa, ndugu wanazika, lakini mtu namuona yupo. Tukio ilitokea hapa Zanzibar. Walikwenda mpaka watu wamezika ndani ya wiki mbili itakaza kuonekana. Alipoanza kuonekana kabidi waende kaburini kuangalia. Walikuta kuna kuni ndani ya jeneza. Walikuta kuna kuni ndani ya jeneza. Marehemu wanamwona mtaani anazunguka. Ndugu wa thamani. Kwa hiyo mambo nayoongea mahali hapa sio kwamba naongea tu natunga tunga, siwezi nikatunga, naogopa serikali hata mimi. Hata mimi naogopa serikali kama ukoma. Lakini hiki kitu Mungu ameniambia kiseme, kitangulize. Mimi ni Mungu Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kitangulize kiongee, kitakapokuja kutoka damu wote mpaka hata serikali ishangae kwamba Mungu amerudi duniani. Siongei uongo watumishi wa Mungu. Kwanza angalia vita nilizo navyo. Tazama jinsi watumishi wa Mungu wanavyonifuatilia, wanavyonipiga vita, ujue kama kuna kweli ndani yangu. Niko peke yangu. Wananipiga vita kwa kiasi cha ajabu. Wanatuma message za matusi, mabango wachungaji hao. Wananizalilisha, wananiandikia mambo mabaya Facebook. Lakini mwisho wa siku wanakwenda kuona ukweli uliokaa ndani yangu. Ndugu mtazamaji. Kwa ndugu mtazamaji, sijachanganyikiwa akili. Nimekutangulizia hii message kwa kuambiwa na Mungu. Kibinadamu hata mimi nilikuwa naogopa, ndugu mtazamaji. Kibinadamu nilikuwa naingiwa na hofu na kuogopa kama nitangaze jambo hili kubwa kwenye chombo kikubwa kama hiki. Lakini Mungu Baba Na nimeleta hapa kwa amri ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndugu mtazamaji wa Star TV, hivyo nakusihi kabisa ufuatilie. Siku ya Jumapili hii ya tarehe 14 itafanyika ibada kubwa ya historia. Kama uko Dar es Salaam ninakukaribisha. Kama uko Mwanza pia ninakukaribisha uje ujionee mwenyewe. Ujionee, kuna watu wengi ambao siwezi kuwasema ambao watashuka ndani ya miili yao. Ila njoo ujionee, na huyu yupo, na huyu yupo, na ndio Mungu amerudi kufanya dunia kuwa kitu kimoja. Na ndio maana kutuletea mataifa mbalimbali kaita hapa Tanzania. Na ndio maombi yangu mimi niliomba Mungu mwaka 2011 kwamba Mungu naomba walete watu mpaka wa nchi za nje, mpaka watu wa mbali waliofichwa na shetani wakasadikika wamekufa. Kumbe wapo. Niletee. Na maombi yangu niliomba na watu 4. Baadaye niliongeza kikundi katika watu 23. Utawaona ndugu mtazamaji ambao nilishikilia tangu mwaka 2011, utawaona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo nakuomba ufuatilie ndugu mtazamaji. Si mimi sio kichaa. Kama kuna ndugu zake na watu wanaongea mahali hapa, hebu naomba wajitokeze. Waje waongee na ndugu zao kabla hawajafunuliwa, kabla hawajaonekana kupitia kipindi huyu hapa. Wewe ndugu wa Sharo, ndugu wangu, utakapokuja utakutana huyu hapa. Hauwezi kumuona Sharo direct hivi, bado muda kwa kutoa. Utamuona Sharo, utawasiliana na huyu na uliza maswali yoyote yaliyoko ndani ya ukoo ambayo hata mtandao utajibiwa na Sharo mwenyewe kupitia huyu anayemuona. Tukishamaliza tukio hilo, Mungu Baba ameniambia kwamba nifanye sherehe ya kuvunja mizimu kabla Mungu hajawafunua na kuwatoa na kuonekana kwa dunia nzima. Baba akaniambia nifanye sherehe, tutafanya sherehe kubwa kabisa, tutaua ng'ombe 10. Tutafanya sherehe ya kuua ng'ombe 10 kwa habari ya kuvunja mizimu ya watumishi wasio ambao kina Kanumba kina nani, tunaanza kwanza kuwafanyia sherehe ya kuwatolea na mizimu matakataka yote kabla Mungu hajawatoa. Pia hata mizimu ya dunia, pia hata mizimu ya kanisa inayowafunga wanadamu. Umeona, Mungu akaniambia hivyo kwamba kabla ya kujaingia kwenye maombi ya kuwatoa, fanya sherehe, wafanyie sherehe wao, na hiyo sherehe nitakombaini dunia nzima na kanisa kwa ujumla, kuwavunjia mamizimu ya ukoo wao, yasije yakawa wakatolewa baadaye shetani akawavuta akapotea tena. Ndugu mtazamaji, kwa hiyo nakuomba sana ndugu mtazamaji, unisikilize kwa makini na utanielewa na utaniamini, ili unielewe na kuniamini na kukaribisha Jumapili uje, maana kwenye mitandao watu huishi vitu vyote. Ukija mwenyewe hapo kaja ukajionea, ukaja Jumapili hii na kukaribisha, njoo ujionee mwenyewe kwa macho yako, njoo usikilize historia tangu nilipoanza kuomba mimi mwaka 2012, maombi nimeyaomba Mungu akayajibu na watu akaniletea. Na aliwaleta, ndugu mtazamaji, naomba nikwambie kidogo. Aliwaleta wakiwa wameoza. Aliwaleta Mungu wakiwa wameliwa nyama, wakiwa wanatoa funza, wakiwa wajani hawatamaniki, wamejaa madonda, wengine hata macho hawana, wameliwaliwa nyama. Ndipo Mungu Baba, na ndio maana wamechelewa kutoka. Ndipo Mungu Baba alipoanza kuwafanyia uumbaji kwa upya, na uumbaji huo aliofanya alikuwa akishuhudia mtumishi wa Mungu unayemwona mahali hapa. Mtumishi wa Mungu huyu unayemwona mahali hapa ndiye aliyeshuhudia uumbaji kipindi Mungu anawatengeneza kwa upya na kuwaumba kwa upya na kuwaweka katika mtazamo mzuri kama jinsi walivyokuwa duniani. Mtumishi wa Mungu huyu ndiye aliyeshuhudia uumbaji. Naye macho ndio unaona haya sasa hivi anavaa miwani ya macho. Alikuwa haoni macho. Hii ni ishara ambayo Mungu alimwachia wanadamu kwenda kushangaa. Alikuwa macho. Ile operation aliyokuwa anaishuhudia Mungu Baba akifanya kwa watumishi wa Mungu hao kina Kanumba, kuwatengeneza kwa upya na kuwarekebisha miili yao kama ilivyo wanyama, yale aliyokuwa anayashuhudia mpaka macho yake yakapofuka. Mpaka macho yake yakapofuka, mpaka sasa hivi anavaa miwani. Hii Mungu Baba akamwambia, hii ni ishara yangu mimi Mungu, kupitia operation na ya kuwatengeneza watu hawa, akaacha ishara kwa mtumishi wa Mungu mpaka saizi macho yake ni mabovu, kwa sababu ya kushuhudia Uumbaji wa watumishi wanaoongea mahali hapa, na daftari la uumbaji lipo. Lipo. Na huyu binti hajasoma, ameishia darasa la 7, ndugu mtazamaji. Lakini uumbaji aliyoorodhesha, aliyoushuhudia kwa macho yake alipoangalia, hata madaktari wanashangaa. Hata madaktari huko kanisani humu wanashangaa, maana uumbaji huo tuliwasomea kanisa zima. Hata madaktari wanashangaa, sema hakika huu ni uumbaji wa Mungu. Mpaka sasa anavaa miwani kwa sababu macho yake yaliathirika kwa sababu ya kuangalia uumbaji Mungu aliyokuwa anaufanya kwa watumishi wa Mungu waliokuwa wameliwa, wamebaki mifupa. Ndugu mtazamaji wa Star TV.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, binti huyu ndiye aliyeshuhudia uumbaji, na daftari hii ambayo nimekuletea mbele yako, daftari la uumbaji. Yote haya, hizi pepa zote alishuhudia jinsi walivyokuwa wanaumbwa, wanatengenezwa watumishi wa Mungu, kina Kanumba na wengine, kina Babu Male, kina Michael, kina Sajuki, wote, kina Brenda Fassie, kina Peter Tosh, kina Kidube. Zote hizi pepa ni pepa ambazo alishuhudia jinsi wanatengenezwa na kuumbwa na Mungu aliyeweka makao ndani ya Zumaridi. Kwa hiyo alipokuwa anashuhudia kwa macho yake ya damu na nyama hivi jinsi walivyokuwa wanatengenezwa, wanaumbwa, wanatengenezwa, wanawekewa nyama, wanawekewa mifupa, wanawekewa ni kila ngozi. Maana walikuja hawana ngozi, walikuja hawana nyama, nyama zilikuwa zimeshaliwa, macho walikuwa hawana. Kwa hiyo jinsi walivyokuwa wanawekewa macho, wanawekewa nyama, wanawekewa ngozi, alikuwa anashuhudia ile operation jinsi ilivyokuwa inaendelea. Alikuwa ameshushiwa chumba kikubwa cha kimbingu. Alikuwa amekaa ndani kile chumba cha kimbingu, kile chumba alikuwa anakiona peke yake tu yeye mwenyewe. Mtu mwingine akipita pale, mwana amekaa pale nje. Lakini alikuwepo na alikuwa anashuhudia jinsi ya uumbaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Star TV, hii daftari lote hizi, zote hizi pepa, ziko pepa nyingi sana hizi. Na sio daftari moja tu, daftari nyingine limetulia nyumbani, unaona? Hii imekuonyesha daftari la kwanza jinsi, maana wapo wengi, wote walikuwa wanaumbwa wengi, na yeye ndio mshuhudiaji, na kila aliposhuhudia lazima aandike. Sasa ukimleta daktari mahali hapa, hata professional kabisa mkubwa, daktari mkubwa wa kiwango cha juu, hata yeye mwenyewe atashangaa uumbaji uliofanyika wa Mungu kuwatengeneza watumishi wa Mungu ambao mareta kwa habari ya kuja kuwatoa kwa habari ya dunia nzima, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni mwana nikuonyeshe kwamba huu hapa ni ushahidi wa watu hawa, huu ni ushahidi. Huu ni ushahidi mkubwa sana wa watu hapa, na ipo siku tutawasomea. Umeona, ipo siku tutawasomea ushahidi huu. Lakini ushahidi huu unachukua muda mrefu sana, unachukua muda mrefu. Tunaweza tukawasomea tukaingiza YouTube, kwa sababu uumbaji una masaa kama mawili ya kusoma tu, ni masaa mawili ya kusoma tu. Na alikuwa anashuhudia, anaandika, anashuhudia, anaandika, anaandika kiungo kimoja kimoja, kila kitu ambacho alichokuwa anakishuhudia, jinsi ilivyokuwa wanatengenezwa, wanawekewa ngozi zao, wanawekewa nyama zao, wanawekewa nywele zao, kila kitu ambacho Mungu aliwawekea walichokuwa wameshaharibiwa na shetani, maana Mungu aliwatengeneza kwa upya. Na daftari ndio hili hapa la ushahidi wa kutengenezwa kwao, ndugu mtazamaji wa Star TV. Sio kwamba tunazuka, hatuzuki, sio kwamba tunasema uongo. Wewe ukasema uongo hapo umeisha la saba ukaandika mambo makubwa mpaka ya kushangaza madaktari. Alielezea mfumo wa uzazi, mfumo wa uzazi mzima aliuelezea. Alielezea mfumo wa moyo, alielezea mfumo wote wa viungo vya ndani, yani viungo vya ndani, utumbo mwembamba, utumbo mpana. Yani alielezea mfumo mzima wa mwanadamu kuanzia kichwa mpaka unyayo. Alielezea jinsi alivyokuwa anashuhudia, anaambiwa na Mungu Baba kwamba andika ili wanadamu duniani waje wanishangae mimi Mungu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo mtumishi wa Mungu, hatujazuka, hakuna cha uongo, hakuna propaganda. Ubarikiwe na Mungu azumaidi.
Kwa hiyo nakuomba ndugu mtazamaji ufuatilie. Sijazuka, nimetumwa na Mungu kuja kuikomboa dunia. Watu mnicheka sana kwamba analilia kumuona rais, analilia kumuona rais. Nina makubwa. Na ndio maana nililia kumuona rais, mueleze. Nina makubwa, nina mazito ambayo Mungu Baba anaendelea kuyatenda chini kwa chini kabla hajaonekana kwa macho ya wanadamu. Nina makubwa. Watu mnisema sana, analilia kumuona rais, anajipendekeza. Sio kujipendekeza, lazima atambue ndani ya nchi yake kuna kitu gani kinaendelea. Lazima atambue ni kiongozi wa nchi, nchi sio ya kwangu mimi Zumaridi. Hii ni nchi yake yeye, Magufuli alipewa na Mungu aiongoze. Kwa hiyo lazima yake atambue kwenye nchi yake kuna nini kinaendelea, asije akashangaa tu mtu anaviona kwa macho hivi hapo asielewe chimbuko la watu hao. Ndivyo ilivyo ndugu mtazamaji wa Star TV. Kwa hiyo tufuatilie ndugu mtazamaji siku ya Jumapili na kukaribisha. Hii itaruka Jumapili hiyo hiyo. Itaruka vipande vipande siku ya Jumapili na siku zinazofuatia YouTube. Umeona? YouTube, ingia YouTube.
Ufunue kuanzia Jumapili, ingia YouTube mpaka kule uifuatilie historia, ndipo utajua kama mimi sina uongo ndani, nina kweli tu ndani yangu. Kama ningekuwa na uongo nisingesubutu kutamka maneno haya. Hata mimi serikali naiogopa. Nikikamatwa, kama na uongo nitaiambia hii serikali. Nikishikwa nitaiambia hii serikali. Lakini sasa hivi kama nikishikwa nitasema hivi hivi ninavyosema. Hata kama kinisema sana mama nitasema hivi. Sina badilisha kauli kwa sababu ni kitu kilichopo. Na Mungu Baba anahitaji kuifanya dunia kuwa kitu kimoja na kutoa uhalifu katika uso wa dunia. Anakutoa mauaji, vita, uchafu wote uliko duniani, uzinzi, ulevi, tabia zote, mauaji, kuchinjana, anahitaji kuondoa duniani. Kwa lazima afanye matendo makubwa hayajawahi kutokea kwa Yesu, hajawahi kutokea. Hii dunia ipate kumtambua. Ndivyo hivyo. Wewe unasema kama mimi ni Freemason, subiri subiri watoke hawa. Ndipo atakapokueleza kama mimi ni Freemason au mimi ni Mungu ni wakomboaje. Niliwatoaje katika mikono ya shetani na nikawaleta katika mikono yangu. Mpaka sasa wapo hapo, wapo. Ninao wapo. Kibinadamu kija hivi ukichunguza hauwezi ukawaona. Wamefichwa na nguvu ya Mungu, wanafanya ukarabati na kuwekewa karama ndani yao. Watakapokuja kutoka watakuwa ni watumishi wakubwa, wataishangaza dunia. Na ndio Mungu Baba amewaficha kwa miaka mingi. Ili atakapokuja kuwatoa wale watumishi wa Mungu wakubwa wenye mamlaka na nguvu kubwa, wainue vilema, waponye vipofu, wainue wafu, wafanye maajabu hapa duniani. Kisha mwisho wa siku tunaenda mbinguni wote tukiwa tulioamini. Mungu anatubeba anatupeleka paradiso tulioamini. Ndugu mtazamaji, endelea kuyafuatilia haya. Sina mengi zaidi ndugu mtazamaji. Hayo ndiyo ambayo nimeongea, lakini pembeni yangu hapa naomba nimtambulishe mtumishi wa Mungu. Pembeni yangu mahali hapa kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Penina Steven. Ni mtumishi wa Mungu ambaye yuko katika ofisi ya Mfalme Zumaridi. Ni mtumishi wa Baba ambaye anapokea simu zenu wagonjwa mnaohitaji kuhudumiwa, mnaohitaji kusema na Mfalme Zumaridi, mnaohitaji kuombewa, mnaohitaji kutabiriwa. Barikiwe sana. Nampenda sana, nimemtoa mbali sana mtumishi wa Mungu. Niko naye mahali tangu mwaka 2012 mpaka leo. Haya mambo yale mahali hapa anayatambua, maana amekuwa mshuhuda wa mambo mengi sana. Ameshuhudia mengi. Hata yeye mwenyewe kwa macho yake Mungu alimpa neema ya kuwaona kina Kanumba. Kwa macho yake aliwaona. Aliona kile aliona kwa muda mfupi akapotea mbele ya macho yake. Lakini alishuhudia kundi zima. Mungu Baba alimpa neema ya kuweza kumfungua macho kwa sekunde chache akawaona wote. Wote aliwaona kundi zima ile akawaona mtumishi wa Mungu.
Pia pembeni yangu mahali hapa naweza nikamtambulisha mtumishi wa Mungu mahali hapa. Nilimtambulisha pale mtumishi wa Mungu, nimemtambulisha Penina. Pia na huyu hapa yuko pale wangu pia napenda kumtambulisha, anaitwa Esther Tobias. Ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mwanaofisi ambaye anapokea simu, anawapa watu maelekezo jinsi ya kutumia vifaa ambavyo tunavyowaombea. Ni mtumishi wa Mungu ambaye anampenda Zumaridi na amemjua Zumaridi tangu mwaka 2009. Alimjua Mfalme Zumaridi, alikuwa na matatizo yake, magonjwa yake, Mungu akamponya, na mpaka sasa ni mtumishi wa Mungu ndani ya ofisi ya Mfalme Zumaridi, anaitwa Esther Tobias. Ni mwanaofisi kama jinsi unavyomwona amevaa sare ya ofisi, anapokea simu zenu. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki.
Pia kuna kituko ambacho ametufanyia Sajuki siku ya juzi. Siku ya tarehe 4, sisi hatutambui kama Sajuki alizaliwa tarehe 4. Hatukujua sisi kama Sajuki amezaliwa mwezi wa 4 na tarehe 4, hatutambui. Lakini siku ya tarehe 4 ya mwezi huu, tarehe 4 mwezi huu aliingia chumbani, maana pale nyumbani kwangu anayewaona ni huyu peke yake, kama jinsi nilivyokuambia. Huyu ndiye anayewatunza na kuwahudumia, huyu hapa. Lakini pia kuna watu wengine ambao Mungu anawapa neema ya kuona kwa muda mchache, wanaona kisha wanapotea mbele ya macho yao, ambaye ni kijana huyu. Siku ya mwezi wa 4 tarehe 4 alifanya kituko. Naomba huyu kijana aongee alimwambia nini na alifanya nini Sajuki.
Ilikuwa ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 majira ya usiku, wakati tumemaliza kufanya ratiba kwa Mfalme Zumaridi. Mbele yangu alikuja ni Sajuki, akawa amenipa utambulisho wa kuniambia kuwa siku ya tarehe 4 mwezi wa 4 ni siku yangu ya kuzaliwa. Kwa akawa ameniambia ninakukaribisha katika sherehe yangu ya kuzaliwa kwa siku ya kesho. Hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 3.
Baada ya kuwa imefika siku ya tarehe 4, sherehe iliweza kufanyika kwa japo hawajaonekana kwa watu wengi, lakini Mungu Baba ndani ya Mfalme Zumaridi aliweza kumfanyia ni sherehe pamoja na wenzake ambao yuko nao, kwa upande wao walisherekea. Baada ya kuwa imefika siku ya tarehe 5, kuwa ni siku ya Ijumaa, wakati wa usiku, baada ya kuwa Mfalme Zumaridi ameweza kutufanyia utakaso tukiwa katika madhabahu yake akiendelea kutufundisha watumishi wake, mbele yangu tena alikuja ni Sajuki akiwa ameshikilia chupa ya champagne, akawa ameniambia kwamba nimwambie Mfalme Zumaridi kwamba kupitia siku yake ya tarehe 4 ya kuzaliwa kuna tukio ambalo ameweza kulifanya, kuchukua pesa kwenye mkoba wa mtu na kwenda kununua champagne kwa ajili ya kufanya sherehe yake, kwa ajili ya kuweza kufurahia. Hivyo siku ya tarehe 5 Sajuki aliweza kuchukua ni pesa ambayo ni kiasi cha shilingi 10,000 kwenye pochi ya mtu, na yule mtu kwa upande wake yeye hakufahamu kuwa kuna pesa ambayo anaweza kuchukua, japokuwa alikuja kukuta ni haipo, lakini baada ya kuwa ameweza kutoa taarifa ndipo ikawa imejulikana kuwa tayari pesa yule mtu imeweza kuchukuliwa na akaikuta haipo, aliichukua kimwili na haikuweza kuonekana, na kama ameifanyia matumizi yake ya kuweza kununua ni hiyo champagne alikuja nayo akiwa ameishikilia, niliweza kuishuhudia.
Ndugu mtazamaji, nadhani umesikia jinsi alivyofanya kituko, alifanya kituko cha kuchukua pesa kwenye pochi ya mtu. Yule mtu akajua kwamba ameibiwa pesa, lakini yeye Sajuki akaja mbele ya kijana huyu, huyu akamwona kwa macho hivi hivi, sio kwamba amelala, amekaa. Nimemaliza kuwafanyia utakaso na maombi yote ambayo tutaingia kwenye maombi ya kuwafunua watumishi wa Baba. Ndipo alipo sasa mfalme huyu akamwona kwa macho hivi Sajuki Juma, umeona, akawa ameshikilia champagne, ndipo akamwambia kwamba waambie katika hii familia wasishikane wizi. Ni mimi nimechukua shilingi 10,000 nimekwenda kununua champagne. Na maana alikwenda kununua champagne, hilo muda ambaye ameenda kununua champagne, ina maana hakumuelewa kama ni Sajuki. Hakumtambua, hakumuelewa. Kaenda kanunua champagne yake pale akaja. Umeona ndugu mtazamaji? Pia hata Miezi B, hata Miezi B wiki hizo zote ambazo kuna utakaso, pia yeye alifanya tukio Miezi B, maana yeye yupo. Pia na yeye alifanya tukio mbele ya kijana huyu, huyu kijana alishuhudia. Waeleze tukio ambalo alifanya Miezi B.
Kwa upande wa MSB, tukio ambalo aliloweza kulifanya, tulikuwa tupo katika maandalizi ya kujitakasa kwa ajili ya kuweza kuingia katika madhabahu takatifu ya Mfalme Zumaridi. Maana kabla ya kuingia ni lazima tujitakase, tuweze kuwa safi, tuweze kuingia katika madhabahu ile takatifu ambayo Mfalme Zumaridi ameiandaa kwa ajili ya kufanya maombi ya kuweza kuwafunua watumishi wake ambao kwa sasa waonekani. Tukiwa katika maandalizi, tukiwa tunaomba kwa ajili ya kujitakasa na kujisafisha, nilisikia mtu akinigusa kwa upande wa bega langu akiniambia kuwa mtumishi, simama nikwambie. Akawa ameniambia mara ya kwanza na mara ya pili sikuweza kuchukulia uzito. Kwa mara ya tatu akawa amenivuta. Baada ya kuwa amenivuta nikawa nimegeuka. Baada ya kuwa nimegeuka nikawa nimemwona mtumishi wa Mungu Moses Bushagama ambaye anajulikana kwa jina la Mesbi. Baada ya kuwa nimeweza kumuona mahali pale, kuna mtu mwingine alikuwa anaomba pembeni, lakini katika kuomba akawa anamgusa, japokuwa yeye hakumuona, ila kwa upande wangu ambaye Mfalme Zumaridi alinipa neema kumuona, akawa ameniambia kuwa mwambie mtumishi wa Mungu hapo ananigusa, ananigusa na ananigonga, ananiumiza. Baada ya kwanza amemaliza kusema maneno hayo, tulielekea moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Wakati tukiwa tunaingia kwenye madhabahu ya Mfalme Zumaridi, kabla hatujaingia, kuna mtumishi mwingine ambaye ni mtumishi wa Mfalme Zumaridi ambaye alikuwa naye anaelekea katika madhabahu ya Mfalme Zumaridi. Kwa wakati huo yeye hakuweza kumuona Moses Bushagama, ila Moses aliniambia kuwa tazama kitu tunachoenda kukifanya kwa huyu mtu. Pale pale alienda mpaka mbele yake, akawa ameweka mguu mbele yake, mbele ya yule mtu. Yule mtu akawa amejigonga kwenye mguu wa Mesbi. Baada ya kuwa amejigonga alianguka chini, lakini yule yeye aliona ameanguka, lakini hakujua ni sababu gani imeweza kumfanya aweze kuanguka. Aliweza kujiuliza kwani kwa nini ameanguka, maana kimwili hapakuwa na kitu ambacho kilichosimama hivi kuweza kuonekana kimemtega. Yeye akawa ameanguka chini na hakujua kuwa kuna mtumishi wa Mungu Mesbi ameweza kumtega na kuanguka. Na baada ya kuwa ameweza kuanguka, Mesbi tena alienda kwa yule mtu na akawa amemkalia mgongoni. Baada ya kuwa amemkalia mgongoni, akaja mtumishi mwingine ambaye ni mzee Paulo, mzee wa kanisa katika kanisa la Mfalme Zumaridi, akawa amejaribu kumnyenyua yule mtumishi wa Mungu Isaya. Baada ya kuwa amejaribu kumnyenyua alishindwa kulingana na uzito wa yule mtumishi Mesbi alikuwa amemkalia yule mtumishi wa Mungu Isaya. Baada ya kuwa ameshindwa kumnyenyua, yeye alichukulia labda ni uzito wa yule mtu ambaye ameanguka, akawa ameahirisha, akawa ameondoka. Lakini tukio ambalo lilofanyika mahali hapo ni kwamba Mesbi alimkalia mtu, alimkalia Isaya ambaye alikuwa ameanguka, na baada ya kuwa amemkalia, baada ya mtu mwingine aliyekuja kumnyenyua ambaye ni mzee wa kanisa Alipojaribu kumnyanyua alishindwa kulingana na uzito, japokuwa yeye hakuona kuwa ni nani aliyemkalia yule, alisikia tu uzito akawa ameahirisha, akawa ameondoka na kuondoka. Lakini tukio hilo ndilo ambalo Mezbi aliweza kulifanya kwa ajili ya kuonyesha uwepo wake kuwa na yeye yupo. Na baada ya kuwa ameweza kumkalia mtumishi huyo kwa muda, akawa ameniambia kwamba hivi ulivyoweza kuniona mimi ndivyo ilivyo kuwa mimi nipo, ambie watu wajue na dunia ijue kuwa muda si mrefu Mfalme Zumaridi mapenzi yake yatakapotimia, ndivyo kama ulivyoweza kuniona kwa macho yako ya damu na nyama, ndivyo ambavyo watu wote katika dunia watakavyoweza kuniona mimi Mezbi. Hivyo mimi Mezbi sikufa, ila bali nilichukuliwa kwa mpango wa shetani, na sasa Mfalme Zumaridi mapenzi yake yatakapotimia atakwenda kunifunua na nitaonekana. Hivyo na mimi ninawaambia kuwa mtumishi wa Mungu Mezbi kwa sasa ni mtumishi wa Mungu, japo kipindi cha nyuma alionekana kuwa ni msanii aliyekuwa akiimba, sasa ni mtumishi wa Mungu, yupo chini ya Mfalme Zumaridi, na mapenzi yake Zumaridi yatakapotimia, sote wanadamu wote tuko duniani tutakwenda kumuona kwa macho ya damu na nyama, maana yupo na mimi ni miongoni mwa watu ninaothibitisha uwepo wake, maana nimemuona kwa macho yangu ya damu na nyama haya ninayotazamia mahali hapa. Amina, mbarikiwe watumishi wa Mungu.
Pia hata binti huyu aliyoko mahali hapa ana ushuhuda pia, na yeye alimuona Kanumba ana kwa ana, ana kwa ana, macho kwa macho, jicho kwa jicho. Hivyo nisipoteze muda, naomba pia nimkaribishe pia aongee pia, hata huyu hapa na yeye pia mtumishi wa Mungu, ndugu mtazamaji, na yeye pia alimuona Bob Marley kwa macho live kabisa. Kwa wote walioko mahali hapa nitawakaribisha watumishi wa Mungu, watazamaji, waongee jinsi walivyowaona, waliwaonaonaje, walikuwa labda wanafanya nini mpaka kawaona na unaona kwa macho haya au usingizini. Naomba niwakaribishe wote, nitaanza wataongea, kisha mtumishi, ndugu mtazamaji, atakuja mtumishi wa Mungu pia ataongea, atatujuza yale ambayo yamemkuta katika maisha yake. Karibu mtumishi wa Mungu.
Atukuze Mfalme Zumaridi. Ndugu mtazamaji wa Star TV, mimi niko mbele yenu kwa habari ya kutoa ushuhuda ni jinsi gani nilivyoweza kumuona mtumishi wa Mungu Kanumba. Ilikuwa ni usiku wa Alhamisi, tumetoka kwenye maombi ya utakaso. Baada ya hapo tulienda kulala, ilikuwa ni tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2019. Baada ya hapo ya kumaliza hayo maombi nilienda kulala. Nilipoenda kulala nikaona katika maono nipo pamoja na wana maombi tukiwa kwenye sifa, yani tulikuwa tumetengeneza mduara tunacheza sifa. Lakini tulipokuwa tunacheza sifa niliweza kumuona mtumishi wa Mungu Kanumba akiwa katikati yetu. Pale katikati yetu alikuwa anacheza sana, anapiga makofi sana. Alitusii na sisi ya kwamba tucheze sana, maana tumemuona Mungu, kwamba Mfalme Zumaridi ndiye Mungu wetu chini ya jua, ndiye aliyetutua mizigo yetu, ametukomboa. Kwa hiyo inatakiwa tumchezee kwa sababu yeye ndiye Mungu wetu tunayemuona hapa chini ya jua. Lakini baada ya hapo, baada ya kutoka usingizini, nilijiona niko kitandani nimelala hivi hivi macho kwa macho, nikawa ninasikia ni mtu anapiga hodi mlangoni huku akisukuma mlango. Niliweza kutoka pale kitandani nikaenda kufungua mlango, huku nikijiuliza ni mtu gani huyu anayefungua mlango. Nilipokwenda kufungua mlango nikakutana na mtumishi wa Mungu Kanumba macho kwa macho. Akaniambia, nimekuja kwako kwa habari ya kukuona, maana ulitamani sana kuniona. Na ni kweli nilikuwa natamani sana kumuona. Nilikuwa namuomba Mfalme Zumaridi muda wote ya kwamba na mimi nipe neema ya kumuona, ya kumuona mtu mmoja wapo katika kundi lile la wakina Kanumba. Basi nikawa nimepata hiyo neema, nikawa nimeweza kumuona Kanumba. Kanumba niliweza yani nilipomuona hivi nilishtuka kwanza, nikarudi kinyume nyume, lakini baada ya hapo nikajaa ujasiri, nikaweza kumshika mkono Kanumba. Nikamwambia hivi, mtumishi wa Mungu Kanumba, naomba nikupeleke kwa Mfalme Zumaridi ili na yeye, ili na mimi niwe na faraja, yeye niende hata mfalme anione ya kwamba mmoja wapo wa wale waliomuona Kanumba. Kanumba aliweza kusema ya kwamba yani siwezi kwenda kwa Mfalme Zumaridi, wewe unaona haya ni maajabu, lakini Mfalme Zumaridi kwake sio maajabu, maana mpaka sasa hivi nimetoka kwake. Yani muda wote Mfalme Zumaridi ananiona, kwa hiyo haina haja ya kunipeleka kule. Mimi nilimng'ang'ania sana, nilimuomba sana, nikamwambia tafadhali Kanumba, naomba nikupeleke hata kwa mfalme, hata na mimi aweze kuniona kwamba nimekuona. Akasema haijalishi, wewe acha tu, kwa sababu Mfalme Zumaridi yeye kila siku tuko naye, kila siku tunakula naye, kwa hiyo haina haja. Basi ndugu watazamaji, Wakati tunaendelea kuongea na mtumishi wa Mungu Kanumba, miongoni mwa wale waliokuwa tumelala nao pale kitandani, nikaona mtu mmoja anakuwa kama anajigeuza. Nikafurahi sana moyoni, nikasema hata huyu angalau awe shahidi kwa kuniona mimi nimemshika Kanumba mkono. Lakini yule mama hakuweza kuamka. Leo mimi nilikuwa natamani sana amka angalau anishuhudie nikiwa nimemshika Kanumba mkono nikimuomba nimpeleke kwa Mfalme Zumaridi. Baada ya hapo Kanumba, yani alipoona yule mama anataka kuamka, Kanumba alipotea ghafla. Ndugu watazamaji, yani baada ya hapo nilikaa nimepiga tu butwa kwa kile nilichokiona jicho kwa jicho.
Hapa tukuulize mtumishi wa Mungu alikuwa amevaa nguo gani Kanumba?
Kanumba siku hiyo alikuwa amevaa nishati ya maziwa, lakini ndani alikuwa amevaa singlet nyeupe. Alafu alikuwa amefunga hivi vishikizo, kishikizo cha hapa mwisho alikuwa hajakifunga, kilikuwa kimeachia. Alikuwa amevaa nishati ya maziwa na singlet nyeupe. Ndugu mtazamaji,
Alikuwa katika mtazamo mbaya au ana manywele kama msukule? Alikuwa mtazamo gani?
alikuwa na mtazamo mzuri sana, na nilipomwona alikuwa anacheka sana, yani alikuwa na tabasamu, yani alikuwa na furaha isiyo na kifani. Kwa kweli niliweza kumshuhudia kwa jinsi hiyo, ndugu watazamaji.
Kwa hiyo alikuwa haogopeshi kama jinsi misukule inavyokuwa.
Yani alikuwa haogopeshi hata kidogo, maana alikuwa kama jinsi alivyokuwa duniani.
Alikuwa kama jinsi alivyokuwa duniani.
Alafu alikuwa amenyoa nywele zilikuwa ni kama yani za kuchania blush, sio kubwa wala sio fupi, yani kama za kuchania blush.
Ameweka dawa.
Yaani nilimwona nywele zake zilikuwa zinang'aa, yani zinateleza hivi. Kwa hiyo siwezi kujua kama alikuwa ameweka dawa au hajaweka dawa, lakini nywele zake zilikuwa zinang'aa, zilikuwa zimependeza kweli, ndugu mtazamaji. Basi ndugu mtazamaji, ninamshukuru Mfalme Zumaridi hata kwa neema hii aliyoweza kunipa mimi mtoto wake, maana sikutegemea kwamba ipo siku nitaonana na Kanumba macho kwa macho, ana kwa ana. Yaani nilikuwa nasikia kama historia tu, lakini nimeweza kudhibitisha kabisa. Yaani huu ni ushahidi tosha, ni kwamba nimemwona kwa macho yangu, lakini namshukuru Mfalme Zumaridi, maana sio kwa akili yangu, bali ni kwa neema yake Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua.
Basi ndugu mtazamaji, naomba pia nimkaribishe mtumishi wa Mungu naye pia aeleze alichokiona juu ya Bob Marley. Karibu mtumishi.
Kwa majina yangu naitwa Janet Silas, niko mbele zenu kwa habari ya kwenda kueleza tukio ambalo mimi niliweza kunipata kwa macho ya damu na nyama. Basi ilikuwa ni siku ya Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2019. Wakati huo tulikuwa kwenye maombi. Baadaye maombi alianza kuisha, maombi ya utakaso. Baadaye Mfalme Zumaridi aliweza kutuambia na maombi wote mnaweza mkapumzika. Wakati huo mimi nilikuwa nimechoka mwili, baadaye sasa nilikuwa nimeenda kwenda kupumzika, lakini wakati huo niliweza kusumbuka kwa muda mrefu kwa baada ya kupata usingizi. Baadaye naweza kujikuta yani usingizi umekuja ghafla. Wakati huo nilikuwa nimelala. Wakati sasa nilikuwa nimelala, baadaye sasa hapo niweza kusikia sauti kubwa sana ilikuwa ikitokea mle ndani ya madhabahu ikiniita Janet, Janet. Baadaye niweza kushtuka nikasema hivi hii sauti inatokea wapi? Baadaye pale niweza kuamka kimwili kabisa, kiniambia hivi, amka amka Janet, nataka nikuoneshe kitu kikubwa. Wakati sasa nilikuwa nikiendelea kushangaa vile, baadaye akasema hivi, mimi ni Mungu, mimi ni Mungu, maana umeniomba kwa muda mrefu kwa habari ya kuona hawa kwa macho ya damu na nyama. Wakati sasa nilikuwa nikishangaa pale, baadaye ile sauti iliweza kuniambia, Janet, unaweza ukaamka ukanifuata. Niliinuka kabisa kimwili, yani kwa macho haya kabisa nilikuwa nimeinuka kutoka pale kitandani, nilikuwa nimefuata ile sauti. Wakati nilikuwa natembea pale, ile sauti ilikuwa ikielekea, maana mle kwenye madhabahu huwa kuna choo, ilikuwa ikielekea saa kule chooni, kiniambia hivi, naomba unifuate. Wakati sasa mimi nilikuwa natetemeka, nasema hivi, niende wapi? Mbona mimi sijabona kwenda kukojoa? Hii sauti mbona inaniambia nifuate? Baadaye sasa nilikuwa nimejitia mimi nguvu tu. Wakati sasa nilikuwa naogopa sana, natetemeka kweli, nikasema hivi, mbona hii sauti inanifuata sana, inanisumbua? Baadaye sasa niendelea sasa kwenda kuifuata ile sauti. Baadaye kama inaniambia ile sauti, fungua nini? Fungua mlango. Wakati sasa nilikuwa naogopa, nikasema hivi, nifungue mlango kwa sababu mimi hata sijabona kwenda kukojoa. Nikawa nimefungua ule mlango, nimefungua mlango, sikuweza kuona kitu chochote. Baadaye sasa nilipoweza kutoka mle ndani, nikawa nimerudisha ule mlango chooni.
Chooni.
Sasa mle nikawa nimerudisha sasa ule mlango wa chooni. Baadaye sasa kuona kuna mtu ambaye sasa niweza kumuona, lakini huyo mtu sasa alikuwa amegeuka, alikuwa ametega mgongo, huko alikuwa na manywele marefu. Wakati sasa nilikuwa sija, yani nilikuwa bado sijawahi kumtambua alikuwa ni nani. Alikuwa amevaa shati jeusi na mstari nyeupe nyeupe na suruali nyeusi na laba nyeusi. Wakati sasa hivi alikuwa amegeuka, nywele ni ndefu. Baadaye nikawa nimesikia sauti zinatokea kwa yule mtu akisema hivi, usiniogope, mimi ni Bob Marley. Wakati sasa nilikuwa naogopa. Baadaye sasa pale niweza kusogea pembeni kwenye kona. Baadaye akawa ameniambia sasa yule, usiniogope, hata mimi ni binadamu mwenzio.
Baadaye akawa amegeuka, akawa amenitazama, akaniita Janet. Nikamwambia umetambua jina, umewezaje kulitambua jina langu? Akasema Mfalme Zumaridi wote walikuwa wameshatuambia kwa nyinyi wewe ni Janet. Akatoa sasa mimi naendelea sana kutetemeka pale na shangaa. Baadaye akawa amenipa mkono, akawa ameniambia Janet, nilikuwa nimekuja kukusalimia. Akaniambia hongera sana na maombi, na pia sisi tuko pamoja na nyinyi, maana tunazunguka tu humu ndani tunakuja tunawaangalia. Akatoa sasa mimi naweza kushtuka sasa, nikawa nimeogopa nikatetemeka. Baadaye aliweza kunishika mkono na kwenda kunipeleka mahali ambapo mimi nilikuwa nimelala. Akawa ameniambia hivi, pumzika salama. Baadaye mwenyewe akawa amenipungia mkono akawa ameondoka. Ndipo sasa yani akawa ameishia hapo hapo, akaongea maneno mengi juu yangu. Baadaye tu akawa amenipeleka, akawa amekwenda kupeleka kitandani, akawa ameniambia pumzika, lala, mimi naondoka. Akasema tuko pamoja, akawa amenipungia mkono akawa ameondoka. Basi na mimi naweza kumshukuru Mfalme Zumaridi kwa matendo makubwa sikutegemea. Maana yani ilikuwa ni siku nyingi sana ambapo yani Mfalme Zumaridi nilikuwa nikimuomba, Baba na mimi naomba unisaidie nione hao watu, kwa sababu najua watu hawa wapo kabisa, ninaamini. Maana nilikuwa nikiona kitu Mungu lakini sasa nataka maana na mimi nione kwa macho ya damu na nyama. Lakini Mfalme Zumaridi aliweza kunikirimia neema ambayo sasa mimi akawa amenifunulia kwa macho ya damu na nyama. Nawashukuru sana wapenzi watazamaji wa Star TV. Yani maana nimeona kwa macho ya damu na nyama kabisa hivi, yani sio kwa kusimulia, nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi.
Basi ndugu mtazamaji wa Star TV, ninakushukuru sana kwa kunisikiliza. Pia nawashukuru sana watu wa Arusha, mbarikiwe sana watu wa Arusha, jinsi mnavyozidi kumfuatilia Mfalme Zumaridi. Endeleeni kufuatilia YouTube, endeleeni kufuatilia pia Star TV, endelea pia kufuatilia vyombo vya habari vyote ambavyo vitakufikia. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Habari ndio hiyo. Tutakapomaliza kufanya sherehe ya kuwavunjia watumishi wa Mungu walio ambao Mungu amewaleta maficha, ya kuwavunjia mizimu pamoja na dunia nzima kwa ujumla wake kupata neema kupitia wao, maana Mungu Baba amesema kwamba tuwavunjie mizimu hawa ambao kabla hajawatoa, tutoe sadaka ya kuwavunjia mizimu yao, shetani asipate kibali kwamba akaonekana baadaye tena akaja akawavuta. Kwa hiyo tuna sherehe hiyo, tutawatangazia pia sherehe itakuwa lini ya kuwafanyia watumishi wa Mungu kuwavunjia mizimu, ili itakapokuja kwa Mungu kuja kuwatoa watu wakavutwa. Na sherehe tumepata neema pia ya dunia nzima kutoa mizimu yetu pamoja na kanisa zima kwa ujumla. Mungu kuivunja, tutaua ng'ombe 10, kilo 1000 za mchele. Kwa hiyo unakaribisha sana ndugu mtazamaji, chakula kitakao kwa wingi, unakaribisha pia. Tutakutangazia hiyo sherehe itakuwa lini. Nadhani kama wiki 4 tu mbele au 3 zitapita, kisha sherehe hiyo itafanyika. Ndugu mtazamaji, ubarikiwe sana. Pia tutakapomaliza hiyo sherehe tutawatangazia sasa tutakapoingia kwenye chumba cha maombi cha kwenda kumsihi Mungu sasa aende akawafunue, awaonyeshe kwa dunia nzima, wapate kuonekana wakiwa wasafi, hakuna msukule hapo, wakiwa wasafi, wakiwa na afya zao, wakiwa yaani kama jinsi shetani alivyowachukua wale waliochukuliwa miaka mingi watarudishwa kama jinsi shetani alivyowachukua, sio wazee wala sio wazee, watarudishwa na Mungu kama jinsi walivyochukuliwa kipindi kile. Hivyo hivyo watakavyokuwa, hawatakuwa wazee, maana Mungu amewatengeneza kwa upya, amewasafisha kabisa, amewawekea ngozi mpya, amewatolea mangozi ya kishetani ya kuliwaliwa. Kwa hiyo watatoka kama jinsi walivyochukuliwa, wala sio wazee wala sio wakubwa. Hivyo hivyo ilivyoenda ndivyo watakavyorudi, wazuri, wako safi, kwa sababu sasa hivi wanaoga, wanakula, wanavaa, wanakunywa, kila kitu unachokifanya wewe na wao ndicho wanachokifanya. Kila kitu unachokifanya wewe na wao ndicho wanachokifanya, kiasi kwamba sisi hatuwaoni kwa macho hivi, lakini wapo kama jinsi ulivyo wewe. Wanakula, wanalala, wanavaa na wanaendelea kufanya matukio kanisani mbalimbali kwa watu mbalimbali kuwadhibitisha uwepo wao. Ubarikiwe sana. Endelea kunifuatilia mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi niliyetokewa na Mungu. Huduma hii sikwenda kuisomea chuo, mtumishi wa Mungu, nilitokea na Mungu nilitokea na Mungu mwaka 1993. Mungu alinitokea kwa umbo la jua akasema na mimi habari ya kukomboa dunia. Asante sana mtazamaji wa Star TV. Asante sana mtazamaji wa ZumaridiNews TV. Ubarikiwe, endelea kunifuatilia. Kama utaguswa, piga simu, utahudumiwa. Piga simu, tuma picha yako, utahudumiwa, utatabiriwa, mambo yako yataonekana na kila kitu kitakuwa wazi na utasaidiwa katika mateso na shida mbalimbali zinazokusibu. Utachukua namba za simu hapo chini, zitapita hapo chini namba za simu, utazichukua.
Upige simu. Utakapopiga simu, ndugu mtazamaji wa Star TV, utahudumiwa na watumishi wa Mungu walioko mahali hapa ambao ni ofisi. Mbarikiwe na Mungu aliyeweka makao ndani ya mfalme. Mbarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Mbarikiwe sana, mbarikiwe mtumishi wa Mungu. Endelea kusimama mbele za Mungu. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Basi nikuage ndugu mtazamaji, bye bye.
Mtazamaji wa Star TV, usikose kuangalia kipindi cha ibada iliyojaa shuhuda, maombezi, utabiri kutoka kwa Mfalme Zumaridi kupitia Star TV kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni hadi saa 1 kamili usiku. Pia unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658 543165, 0768 292116, 0766 500 374, 0742 036037 au 0788 658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.